Mfululizo. Alipokuwa katika ibada katika kanisa la Mtakatifu Augustine, Odinga na gavana wa Turkana Josphat Nanok walitofautiana kuhusu pendekezo la kuwepo na maswali mengi kwenye kura ya maoni. Nanok Lauren na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Siku ya tatu ya ziara za kuipigia debe ripoti ya BBI ilitamatishwa katika mji wa Lodwar, kinara wa ODM Raila Odinga alipohudhuria ibada katika kanisa la Katoliki la Mtakatifu Augustine. Raila akiipigia debe BBI amekashifu siasa za toroli zinazoendelezwa na naibu rais William Ruto.
Na hawalipi riba mpaka baada ya miaka 7, interest free loan for the youth of our country, ili waweze kuanzisha miradi ya kisasa pale ambayo wanaweza kutoa ajira kwa watu wengine, sio kuwapatia hao mambo ya wheelbarrow, si wheelbarrow, tunawapatia pesa ya kuanzisha biashara sawa sawa.
Aidha, Odinga ameweka wazi kuwa haitawezekana kuwa na kura ya maoni iliyo na maswali mengi, jambo ambalo lilipingwa na gavana wa kaunti hiyo Josphat Nanok aliyesema kuwa Wakenya wanapaswa kuwa na chaguo katika kura ya maoni.
We were proposing to bridge this. Then put a choice in how we vote so that sisi ambayo tunakataa hiyo we will say no. Ile ingine tunakubaliana tutasema sawa.
Sasa amesema hapa ati yeye hapingi BBI. Anasema weke maswali tofauti tofauti. Wengi watu hawaelewi yale mambo watu wanasema. Mtu mmoja atachukua saa 1 au saa 2 ndio apige kura moja. Itachukua miezi ngapi ndio tumalize uchaguzi? Badala ya kusimama tu waseme no, wanadanganya Wakenya. It is not possible to have a multiple question referendum with an election.
Nanok alionekana kusita kuipigia debe ripoti hiyo, akisema kuwa mchakato wa BBI utaungwa mkono iwapo hautaathiri baadhi ya kaunti kame nchini na matumizi ya fedha za usawazishaji zitatiliwa maanani na hazina ya kitaifa.
Program zetu za maji ambazo zimewekwa Equalization Fund Lodwar town hii hapa chini Kawelaze kule Kalokol, the contractors are hanging idle. Pesa ilipotelea treasury. It has not been done, and we will be here blaming the county government. If you can find how that equalization fund can be catered for these 8 counties that are losing, then we will support you and the president in passing the BBI.
Raila Odinga amekuwa akizuru maeneo tofauti tofauti ya kaunti ya Turkana kwa siku 3, leo ikiwa siku ya mwisho ya ziara hii iliyolenga kuwashawishi wakazi wa kaunti hiyo kuunga mkono ripoti ya BBI. Nanok Lauren, TV47.